Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Moja kati ya ligi pendwa ni ligi kuu nchini Tanzania, yaani VPL, Vodacom Premier League. Ifahamike ligi hiyo ni moja kati ya ligi ambayo inazikutanisha timu 18 kwa msimu wa mwaka 2020 2021, ambapo msimu huu tunaona umekuwa ni msimu ambao una upinzani kwa kweli, kwa sababu tumezishuhudia timu kubwa zikipokea dozi nono kutoka kwa timu ndogo. Sasa moja kati ya watu ambao wanazifanya timu hizo ndogo kufanya vizuri na timu kubwa kufanya vizuri basi ni kutokana na uwepo wa makocha. Na siku ya leo ndani ya Top 5 Media tutaenda kuletea orodha ama listi ya makocha wote 18 jinsi wanavyolipwa mishahara katika ligi kuu Tanzania bara. Tutaenda kuanzia yule kocha anayepokea mshahara mdogo mpaka kocha anayepokea mshahara mkubwa. Sasa unavyoambiwa siku ya leo, kwanza fahamu makocha ni watu ambao wanaziongoza vilabu, na tunaona bila makocha basi timu hazifanyi vizuri kutokana na mifumo, na kocha ndiye anayepanga mifumo. Vile vile kocha ni mtu ambaye anaongoza katika ufanyaji wa substitution, yani kutoa wachezaji na kuingiza wachezaji kama anaona timu imeelemewa ama anaona timu imepungukiwa sehemu fulani, basi kocha ndiye mtu anayesababisha kitu hicho kitokee. Sasa unapoambiwa siku ya leo tutaenda kuletea orodha ya mishahara ambayo wanalipwa makocha wa ligi kuu Tanzania bara, ambapo kwa sasa tunaona wapo makocha 18 kwa sababu ni timu 18 zinazoshiriki ligi kuu Tanzania bara. Sasa unavyoambiwa nafasi ya 18, nafasi ya 18 inaenda kwa kocha wa Coastal Union ya Tanga. Huyu si mwingine ni Juma Mgunda. Watu wengi tunaifahamu kazi ya Juma Mgunda, ni moja kati ya makocha ambao wanaisaidia sana timu ya Coastal Union kufanya vizuri. Sasa unavyoambiwa Juma Mgunda, kutokana na uwezo wake wa kufundisha, analipwa shilingi milioni 1.5 kwa mwezi na zinamfanya kushika nafasi ya 18 kwa kulipwa vizuri katika ligi kuu Tanzania bara. Baada ya kumwona Juma Mgunda akipokea milioni 1.5, basi nafasi ya 17 inakwenda kwa kocha wa Mwadui FC. Huyu si mwingine ni Khalidi Adamu, yani Alidi Adamu. Alidi Adamu yeye kwa upande wake anapokea milioni 1.8 na zinamfanya kuwa kocha wa 17 kwa kulipwa vizuri katika ligi kuu Tanzania bara. Tunaona kocha huyu anaisaidia sana Mwadui na tunaona Mwadui kule Shinyanga wanafanya vizuri sana. Baada ya kumwona Alidi Adam, basi nafasi ya 16 inakamatwa na moja ya makocha ambao wanafanya vizuri katika ligi kuu Tanzania bara. Huyu si mwingine ni Fulgence Novatus. Huyu ni kocha wa Gwambina FC. Yeye anapokea milioni 2 kwa mwezi, ambapo kocha huyu wa Gwambina Fulgence Novatus anapokea milioni 2 na zinamfanya kuwa kocha wa 16 kwa kulipwa vizuri katika ligi kuu Tanzania bara. Baada ya kumuona huyo basi kocha wa Gwambina, nafasi ya 15 inakamatwa na kocha kutokea Dodoma Jiji. Dodoma Jiji huyu si mwingine ni Mbwana Mkata. Mbwana Mkata ni moja kati ya makocha ambao wameisaidia timu ya Dodoma Jiji kupanda daraja, na tunaona walikuwa daraja la kwanza, kwa sasa hapo ligi kuu. Kutokana na uwezo wake basi yeye anaingiza milioni 2 kwa mwezi katika klabu yake ya Dodoma Jiji. Na nafasi ya 14 inakwenda kwa kocha wa Ihefu. Huyu si mwingine ni Zuberi Katwila. Watu wengi tunamfahamu Zuberi Katwila, ni moja ya makocha ambao walikuwa wakikinoa kikosi cha Mtibwa, na mara baada ya hapo aliweza kujiuzuru na hazikupita saa chache tukamshuhudia akaweza kutua katika kikosi cha Ihefu inayokaa kule Mbeya. Huyu si mwingine ni Zuberi Katwila ambaye yeye anaingiza milioni 2 kwa mwezi. Baada ya kumwona Zuberi Katwila kamata nafasi ya 14, nafasi ya 13 inakwenda kwa kocha wa Polisi Tanzania. Huyu si mwingine ni Mlale Hamsini. Mlale Hamsini yeye pia anaingiza milioni 2 kwa mwezi na zinamfanya kuwa kocha wa 13 kwa kulipwa vizuri katika ligi kuu Tanzania bara. Baada ya kumwona Mlale Hamsini, basi nafasi ya 12 inakwenda kwa kocha wa Mtibwa Sugar. Huyu si mwingine ni Vincent Barnabas ambaye ameweza kurisi nafasi ya Zuberi Katwila aliyekimbilia Ihefu. Vincent Barnabas yeye naye anaingiza milioni 2 kwa mwezi na zinamfanya kukamata nafasi ya 12 kwa kulipwa vizuri. Basi nafasi ya 11 inakwenda kwa Salum Mayanga. Watu wengi tunamjua kocha huyu Salum Mayanga, basi anakifundisha kikosi cha Tanzania Prisons na tunamuona kocha huyu kwa mwezi anaingiza milioni 2.5 na zinamfanya kukamata nafasi ya 11, na tunaona Tanzania Prisons inafanya vizuri, waliweza kuwafunga timu ya soka ya Simba Sports Club, mabingwa mara tatu wa ligi kuu Tanzania bara, katika uwanja wa Nelson Mandela, na tunaona yeye kutokana na uwezo wake wa kufundisha basi Salum Mayanga anakamata nafasi ya 11, huku nafasi ya 10 ikikamatwa na kocha wa Biashara United ambapo yeye naye pia anaingiza milioni 2.5 kwa mwezi. Huyu si mwingine ni Francis Baraza. Francis Baraza wa Biashara United anaingiza milioni 2.5 kwa mwezi na zinamfanya kukamata nafasi ya 10 na ndiye anayetufungulia top 10 yetu. Na nafasi ya 9 inakwenda kwa kocha wa Ruvu Shooting. Huyu si mwingine ni Charles Boniface Mkwasa, ambapo hapo awali tushamuona alishaanza kukinua kikosi cha Yanga na sasa yupo Ruvu Shooting. Yeye anaingiza milioni 3 kwa mwezi na katika klabu yake ya Ruvu Shooting basi inamfanya kuwa kocha namba 9 kwa kulipwa vizuri katika ligi kuu Tanzania bara. Na nafasi ya 8 inakwenda kwa Mecky Maxime wa Kagera Sugar. Huyu ni moja kati ya makocha wa Kongo sana, tusha kumshuhudia alishaanza kukinua kikosi cha Mtibwa na kwa sasa yupo Kagera Sugar. Yeye anaingiza milioni 3 kwa mwezi na anakamata nafasi ya 8. Baada ya kumuona Mecky Maxime, nafasi ya 7 inakamatwa na kocha wa KMC Habib Kiondo. Habib Kiondo yeye ni mmoja kati ya makocha ambao wanafanya vizuri akiwa na Kinondoni Manispaa, na tunamuona anaingiza milioni 3.5 kwa mwezi na zinamfanya kuwa kocha anayelipwa vizuri na anakamata nafasi ya 7, huku nafasi ya 6 ikienda kwa Hitimana Thierry wa Namungo FC. Yeye anakamata nafasi ya 6 kwa kulipwa vizuri akiwa naye anaingiza milioni 3.5 kwa mwezi. Na nafasi ya 5 inakwenda kwa kocha wa JKT Tanzania. Huyu si mwingine ni Abdalla Mohamed Bares. Watu wengi wanamfahamu kwa jina la Bares, ni mmoja kati ya makocha ambao wanafanya vizuri sana katika ligi kuu Tanzania bara. Abdalla Mohamed Bares yeye kwa upande wake anaingiza milioni 3.5 na anakamata nafasi ya 5 kwa kulipwa vizuri katika ligi kuu Tanzania bara. Huku nafasi ya 4 ikienda kwa aliyewahi kuwa kocha wa klabu ya Mbeya City. Huyu si mwingine ni Amri Said, lakini kwa sasa ameweza kufukuzwa. Yeye alikuwa akiingiza kiasi cha shilingi milioni 4 kwa mwezi huko kocha wa Mbeya City, na tunaona kwa sasa ameweza kutimuliwa, lakini kwa upande wake anakamata nafasi ya 4 kwa kulipwa vizuri katika ligi kuu Tanzania bara. Nafasi ya 3 inakwenda kwa kocha wa Young Africa ama timu ya wananchi. Huyu si mwingine ni Cedric Kaze, moja kati ya makocha wapya katika kikosi cha Yanga, na tunamwona kocha huyu kwa sasa tokea amejiunga na klabu ya Yanga ameweza kucheza michezo miwili na ameweza kushinda michezo yake yote miwili aliyotua katika kikosi cha wana Yanga, na tunamwona kwa upande wake yeye anaingiza milioni 18 kwa mwezi. Ni fedha nyingi sana hizi ambazo analipwa na kikosi cha Yanga na zinamfanya kukamata nafasi ya 3 kwa kulipwa vizuri. Huku nafasi ya pili ikienda kwa Aristica Cioaba, raia wa Romania. Huyu si mwingine ni kocha wa Azam FC, na tunamwona yeye anakamata nafasi ya pili kwa kulipwa vizuri katika ligi kuu Tanzania bara. Anaingiza shilingi milioni 20.7 Tanzania shillings, na tunamwona kocha huyu ni moja kati ya makocha ambao wanafanya vizuri sana, akiwa kwa sasa anaongoza ligi kuu Tanzania bara, ameweza kuingiza kiasi cha fedha. Baada ya kumuona kocha huyo baada ya kumuona Aristica Cioaba, basi kocha mwingine ambaye anaongoza kwa kulipwa vizuri ni kocha wa Simba Sports Club. Huyu ni bingwa mara tatu ama kocha wa timu ya mabingwa mara tatu mfululizo wa ligi kuu Tanzania bara, Sven Vandenbroeck, raia wa Ubelgiji, akiwa anakinua kikosi cha Simba Sports Club. Yeye pia anaingiza milioni 20.7 sawa sawa na kocha wa Azam, naye anakamata nafasi ya kwanza, ambapo kwa hela za kizungu basi wanaingiza dola 9,000 kila mmoja. Kama ulikuwa nasi sambamba, tuambie kwa upande wako, je, ni tofauti gani inalifanya vilabu vingine? Kwa sababu tukiangalia kocha wa Yanga anapokea milioni 18, wa Azam milioni 20 na wa Simba milioni 20.7. Kwa hiyo baada ya kuona hiyo top 3, anayefuatia anakamata analipwa milioni 4, yani ni kocha wa Mbeya City huyu, na akitoka milioni 4 zinakuja milioni 3. Hasa ni kitu gani ambacho kinapeleka tofauti ya kuwa na makocha wengi alafu wengine wanalipwa sana, wengine wanalipwa vidogo? Tuambie katika session ya maoni. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.